Salama.
Yesu ndani ya baba,
Salama.
Yesu ndani ya mama, na Yesu ndani ya watoto.
Salama. Salama. Kurunzi ya Jamii.
Ningependa kukukaribisha kwa njia ya pekee mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kurunzi ya Jamii na Hope Channel kwa ujumla. Tunashukuru kwamba wewe umeweza kuchagua kipindi hiki kama kipindi chako maalum, kipindi chako ambacho unakienzi. Leo tunakutana kwenye studio ili tuweze kujadiliana mambo mawili matatu kuhusu jamii zetu na vile tunaweza kuishi katika njia ambayo itatukuza Mungu na wenzi wetu ambao tunaishi pamoja na wao. Mimi ambaye nakutayarishia kipindi hiki naitwa Alice Siminyu Mchanji na nina furaha kubwa kuweza kukuletea wageni maalum kwenye studio ambao Bwana ameweza kutayarisha kwa ajili ya sisi kuweza kujifundisha mambo katika familia zetu. Karibuni sana wageni.
Asante sana.
Asante.
Hawa ni Bwana na Bibi Hatwa, Chris na Anna. Nimefurahi sana kuwaona siku ya leo.
Amina.
Asante sana.
Mnapendeza sana na ninafurahi kila wakati ninapowapatia mwito huo mnamkatai.
Asante sana.
Amina, amina, amina.
Ushirikiano huu ni mzuri sana na ninaamini kwamba Mungu ana sababu na kusudi njema kabisa ili
Yeah, amen. Amen.
Amen, amen.
tuweze kumfanyia kazi.
Amen.
Mm.
Kwa hivyo tushamkaribisha mtazamaji wetu na sasa nataka tuingie moja kwa moja katika kuweza kuelewa ni nini ambacho Bwana ameweza kutuandalia. Leo tunaangalia topic nzuri sana. Kimombo kinasema for better or for worse.
Mm.
Wakati ambapo watu wanajitayarisha kwa ajili ya kufanya harusi, kuna zile tunaziita vows,
Yeah.
Mm. Viapo
viapo ambavyo vinatolewa. Kwa Kiswahili wanasemaje? Kwa hali njema na kwa hali
Mbaya.
na mbaya.
mbaya, mpaka kifo kitakapotutenga.
Mm.
Exactly.
Mm-hmm.
Hayo maneno wakati mwingine najiuliza watu wanasema wakiwa sawa ama ni kwa sababu tu ya kukariri na kusema mambo. Wakati ambapo watu wamekaa katika ndoa kama mimi sasa, wakati niliposema hayo maneno ninakumbuka niliyasema kweli, nilikuwa nayasema, lakini sasa
Mm.
Yeah.
hivi ndivyo yanaingia kwa undani.
Mm.
Mm.
Tunaposema kwa hali njema na kwa hali mbaya, unaelewa wakati kweli kuna hali njema
Mm. Mm. Ndio.
Mm.
na kuna hali mbaya.
Mm.
Kwa hivyo kumbe hii shilingi ya kusema kwa hali njema ina pande mbili.
Mm.
Mm.
Kuna hiyo hali njema na kuna hali mbaya. Na watu wanamtukuza Bwana, wanamsifu Bwana wakati mambo ni mazuri, lakini yanapopinduka yanaanza kuonyesha ule upande mwingine, zile hali mbaya inakuwa shida sana.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo moja kwa moja tunaingia tunaposema kwa hali njema na hali mbaya tunamaanisha nini? Chris, wacha tuanze na wewe leo.
Okay, labda mimi niseme tu unaposema kama na nafikiri kuna umuhimu wa kuwafanya watu waape. Unapoapa unafanya commitment. Lakini kama ulivyosema Alice, kwa uzoefu tunaongea wakati wa shughuli ile, kwanza uko excited, unaambiwa mchungaji anakuongoza, kwa hiyo una shauku na hamasa, unamwangalia mwenzako huyu na smile tena sasa, maana tena unapomaliza sema nakupa ahadi yangu.
Hakika.
Some people wengine wanahagi, wengine wanabusu, na watu wengine huku
Wengine wanabusu.
Mbwembwe zote.
tunashangilia. Sasa kama ulivyosema, mkiingia kwenye ndoa, unaposema hali mbaya ni yale ambayo yanayojitokeza kinyume, iwe ni matarajio, hiyo ndio kubwa. Mlikuwa mnaona kila kitu kinaenda. Unajua kipindi kama hicho, hasa kile cha wanaita fungate Kiswahili, honeymoon, mna matumizi ya pesa mnaweza mkajikuta yako juu, kila kitu haina shida. Mnaenda hoteli ambayo hamkuwahi kuwaza kwamba mtaenda kukaa hapo, lakini mkitoka hapo maisha yanarudi kawaida, lazima kuwe na budget na nini. Mambo yanapoenda tofauti na ulivyotegemea, jambo ambalo halinatokea ambalo hukulitazamia. Mfano, mtu amepata ajali. Katika kupata ajali amebidi afanyiwe operation kubwa, hatembei kama zamani. Hiyo ni hali mbaya ambayo haikuwepo. Labda ameenda vizuri kikazi, lakini aina ya kazi anayofanya limetokea tatizo na yeye amekuwa sehemu ya tatizo. Kwa mfano benki, wanapofanya kazi mara nyingi unakuta kama kuna tatizo la pesa zimepotea, wanachukua labda ile timu nzima, mnasimama kazi, mnalipwa nusu mshahara. Hamkuwa mmetegemea kabisa kwamba itatokea siku moja mume ataingia kwenye matatizo.
Jambo kama hilo.
Kwa hizi ni vitu ambavyo tunapo hapa pale tunatayarishwa kuambiwa kwamba maisha ya ndoa hayaendagi tu, kuna vitu vingine vinaweza vikaja kinyume na mategemeo, kinyume na matarajio, kinyume na mipango mlionayo, ikiwa ni pamoja na kwamba watoto mlitegemea hamna mtoto amekuja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna vitu vingine vimejitokeza, umepata ugonjwa, anasema magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kutokana na lifestyle na hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo yanapotokea kinyume na matarajio, yale mambo mazuri yanapokuwa sasa kinyume chake, hizo ni tunaweza tukasema ni hali mbaya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tunapo hapa, na ni vizuri umeileta hii kwamba watu wanapaswa kuelewa, unapoingia kwenye ndoa jiandae kwa mambo yote, na ndio maana ya vile viapo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Asante. Na kuna katika utangulizi.
Katika utangulizi mimi nilipokuwa najaribu kutafakari hili na kizazi cha sasa, ndipo hapo unaona kwamba watoto wetu wanasema mimi sitaki kujitabilia mambo mabaya.
Mm.
Kwa sasa hivi wameweka viapo vyao.
Watu wanatengeneza viapo vyao.
Wanaweka viapo vyao kwa hali njema na kwa hali njema. Kwa hiyo ile ya hali mbaya tena wanafanya na mizaha. Yaani ninaona jinsi ambavyo mwovu anaingia kwenye taasisi ya ndoa kwa namna mbalimbali kuhakikisha kwamba hii taasisi inavurugwa. Kwa hiyo katika swala la viapo nalo limeshaingiliwa. Kumbuka haya ni maagano, ni maneno mazito ambayo kwa kweli unatakiwa mtu uyaseme ukiwa umetayarishwa, ukiwa umeyafahamu.
Mm. Mm.
Ukitafakari unaangalia hata mimi nilisema hivi, nilikuwa naelewa nasema nini kama ulivyosema. Lakini sasa vijana wa sasa hivi unaisikia tu wengine, si wote, lakini wengi wao. Mimi siwezi kujinenea maneno ambayo ni hasi. Na wengine niliona kwenye YouTube wameweka kabisa kwa hali njema na kwa hali njema.
Mm.
Kwa hiyo wanakataa ile ambayo ni uhalisia kwamba kuna nyakati kuna mambo sio sawa.
Mm-hmm.
Yeah.
Na wakati ambapo mambo hayaendi sawa ndipo watu wanaanza kutafuta vitu mbadala. Katika vile viapo, ndugu Chris, kuna ahadi ambazo watu huneneana. Kiwache wengine wote, nitakutunza katika ugonjwa, katika afya. Yaani kuna vile vitu ambavyo vinatajwa pale.
Yeah. Yeah.
Ni vipi ambavyo tunaweza kuwasaidia wale watu ambao wanaingia katika ndoa hakika kuweza kuangalia uzito wa kuyasema yale maneno na kujiandaa kiuhalisia katika sehemu hizo?
Labda mi niseme, nadhani kuna kipindi kingine hapa tuliwahi kuzungumza kidogo, watu watayarishwe, waambiwe kwa nini wanasema, najaribu kutafuta neno sahihi, waambiwe kwa kukalishwa chini kwamba katika ndoa kuna 1, 2, 3, na kutumia mifano kwamba hivi vitu huwa vinatokea.
Mm-hmm. Mm.
Kwa mfano hata tunaposema, kwa mfano tutumie kazi ambayo wanajeshi wanafanya,
Mm-hmm.
ameenda vitani, hakuna anayepanga kwamba nchi itaingia vitani, lakini jambo tu linatokea, mume wako anatakiwa aingie kwa sababu ni mwanajeshi.
Mm.
Siku zote akiwa kawaida hakuna matatizo, lakini sasa jambo limetokea, anatakiwa aende. Mazingira yale kwanza tu yenyewe yanakuonyesha huna uhakika atarudi, na kama akirudi huna uhakika kama atarudi salama.
Mm-hmm.
Sasa ni vitu ambavyo ni vyema watu wakatayarishwa katika kuelewa kwamba wanapoingia swala la ndoa ni jambo ambalo lina yale ambayo huyategemei yanaweza pia yakatokea. Kwa hiyo mtu akiambiwa hivyo na akapewa na mifano, maana tunaishi na watu wengine wameshakutana nayo, na kama Waafrika wanavyo, Watanzania hasa wana msemo mnasema hujaishi, I mean, hujafa hujaumbika, kwa sababu katika maisha jambo lolote linaweza likakukuta.
Mm. Hujaumbi.
Natumia labda tuseme sio Watanzania, tuseme Kiswahili, kuna msemo wa Kiswahili unaosema hujafa haujaumbika. Yaani jambo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo watu wanapaswa pia kutayarishwa hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na umesema vizuri kuhusu hii mada tunayoizungumzia.
Mm-hmm.
Nilikuwa ninaongea wakati fulani na Ana, nikasema nadhani kuna haja watu waambiwe habari ya viapo mapema kwenye semina, sio kwenye watu, wasisubiri kanisani,
Wakati wa siku ya harusi.
wasisubiri, waanze kuambiwa, waulize na maswali, waelezwe. Yani kama ni ile wanasema primary, ile ya kabla ushauri, mashauri ya
Mashauri ya ndoa.
Mashauri kabla ya ndoa.
ndoa, waambiwe, na huyu anayefundisha aeleze kwa kina. Kuna mambo ambayo mtu ategemee ili kwenye akili yake ilete utofauti.
Mm.
Nakumbuka kuna kijana mmoja aliwahi kuja kwa ajili ya mashauri kabla ya ndoa. Baadaye katikati hapa akakutana na Ana akamwambia, tunashukuru sana, imetusaidia kuelewa vitu ambavyo hatukuvitegemea tulivyokutana navyo kati yetu. Kwa hiyo mashauri ya mapema kwa kutumia hivyo viapo itasaidia kuleta uelewa, ufahamu tofauti. Na kama ambavyo sasa hivi nini wanasema takwimu nyingi zinaonyesha kuachana kumekuwa kwingi kuliko zile ndoa ambazo zinaonekana zamani watu walikuwa wamama wengi walikuwa hawajasoma, hawakuwa na maarifa mengi kama wa sasa. Jinsi maendeleo yanavyoendelea ndivyo ambavyo tunashuhudia kuvunjika kwingi kwa ndoa. Kwa hiyo nasema wengi utakuta ni jambo linaenda kujitokeza, nasema hiyo hapana, haya sio niliyoyatamani, kama ambavyo Ana ameisema hapa. Wengi wanaingia tu na mambo yatakuwa tu laini, yakiwa magumu mtu anasema hapana, hii haikuwa kwa ajili yangu. Aidha anatoka ama Kiswahili kingine anakuwa na ngozi ngumu, inasababisha kuwa na migongano na kutokuelewana. Yeah.
Kuna jambo la kuongeza katika sehemu hiyo, Anna?
Katika sehemu hiyo nataka tu kuongeza kwamba swala la maandalizi, kuwa na misuli ya kukabiliana na changamoto ni swala la msingi sana. Kwa hiyo hawa vijana wanaoandaliwa na hata ambao wako tayari kwenye ndoa, unajua maisha kila siku tunajifunza. Yaani tutaacha kujifunza tukiingia kaburini. Tukifa basi hapo utasema hakuna sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo hata hivi si kwa wale tu ambao ndio vijana na nini au wewe uliye ndani sasa huone, hata ambaye yuko ndani ya ndoa tayari unajikumbusha, kama sisi hapa tunajikumbusha kwamba tuliapa. Sasa kwa wale ambao bado wao sasa tunawasaidia kwamba msije mkaingia kichwa kichwa, tafakari, umaanishe, kwa sababu hilo ni agano, na ujipange tu, si kwamba huku kuna mambo mabaya au hivi viapo ni vibaya au hii for worse, ili neno kwamba katika hali mbaya, kama ambavyo sasa vijana wanakuwa wanaliogopa, ni uhalisia wa maisha kwamba kuna nyakati mbaya. Kwa hiyo wajipange tu na kujifunza zaidi na kupata mashauri kabla ya ndoa. Ni muhimu sana. Hicho kipengele vijana wengi wanakiruka na wengi hawapendi. Kwani ni nini bwana, mimi naelewa. Penye mashauri haliharibiki neno. Kwa hiyo kutoa muda wa maandalizi, unapojiandaa na vitu vingine, jiandae katika kujua kuwa na vitu vitakavyokusaidia zaidi ya nguo, vyombo, sijui vitanda utakavyonunua. Una nini ndani yako ambacho kitakuwezesha kustahimili katika nyakati mbalimbali? Hilo jambo la msingi sana, kwamba wekeza kwenye sehemu ambayo ndio uhalisia maisha ya ndoa yapo. Ufahamu na uelewa ni kitu cha msingi sana.
Na tunashukuru sana. Sasa wakati mwingine mpaka tunajiuliza ama zile vows ama yale mambo ambayo yanatamkwa wakati wa ndoa. Sasa tukishamaliza kuyatamka hiyo siku, na tuwe na sehemu ya kuyatamka hapa katikati kila wakati tukikumbushana, kwa sababu ni kama mambo haya yanaenda yakisahaulika kwamba niliweza kumwahidi jambo. Ningependa tu tuangalie katika uzito wa neno la Mungu, ile jambo la kuweza kupinda na kuondoka katika sehemu ambayo uliyomwapia we mwenzako na mbele ya Mungu, ina uzito gani katika maisha yetu?
Labda tu na mimi niseme hivi Alice. Wakati fulani katika nchi hii kulikuwa na huyu rais wetu anasema baba wa taifa. Akasema, alikuwa anazungumzia kuhusu kumwapisha mtu, kuonyesha ni kwa kiasi gani kumwapisha mtu ni jambo kubwa.
Huyo ni Julius Nyerere.
Julius Nyerere. Akasema hata kama hana dini tutamwapisha tu kwa kile anachokiamini, kwa sababu tunampa jukumu la kuwa rais, la kuwa kiongozi. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Kuapa ni watu wanachukua labda rahisi, kwamba hata anaposema vile viapo, nimeona hivi karibuni wachungaji wengine wakifungisha ndoa wanatengeneza na kopi ya zile vows, ya vile viapo, halafu wanawapatia maharusi.
Ninataka kusema kwamba kama ulivyosema, sio tu kukumbushana, kuweka usisitizo, bali ni kama nilivyoeleza hapo mwanzo, pale wanapoingia kwenye utaratibu wa kuwaambia habari ya viapo, usisubiri siku ya ndoa, lakini pia wapewe na mifano ya kwenye Biblia kwamba unapotamka jambo mbele za Mungu inaandikwa.
Mhm. Mhm.
Unajua tumesoma, ukisoma kuna visa mbalimbali vya Biblia ambavyo vinaonyesha mtu alipovunja kiapo kilileta gharama.
Mhm.
Mfano kwenye Biblia kitabu cha Joshua, Joshua aliwaambia watu wa Gibeon, waliingia nao mkataba, hawatawadhuru, watakuwa sehemu yao. Ingawaji wale waliingia kwa udanganyifu, walimdanganya Joshua kwamba wanatoka mbali, lakini kitendo cha Joshua kuingia nao mkataba, Sauli alipokuja kuvunja ule mkataba ulimgharimu familia yote, kwa sababu kuna mambo hayakwenda vizuri katika Israeli, kukawa hakuna mvua kwa miaka 3.
Mhm. Mhm.
Walipouliza ikaonekana kwamba makosa alifanya nani? Sauli.
Mhm.
Kwa hiyo ikabidi Daudi atoe watoto wa Sauli, wale watu wa Gibeon wawaue. Sasa unaona ni kwa namna gani ambavyo kiapo ni kiapo. Na nyingine ni ile ya huyu ndugu wawili, mmoja akasema unataka urithi wa uzaliwa wa kwanza, chukua. Ninasema aidha aliongea na miti, lakini alisema ile birthright yake anampa mdogo wake kwa ajili ya supu, lakini alisema tu.
Exactly. Mhm.
Lakini ilipokuja kufanyika jambo fulani, ule uzaliwa wa kwanza uliondoka. Kwa nini?
Mhm.
Alichukua rahisi. Kwa hiyo nataka kusema ukisoma maandiko, unachokitamka lazima uwe mwangalifu. Pengine watu hawaambiwi kwamba hili jambo mbele ya Mungu ni sio jambo dogo. Ukiapa umeapa, na ndio maana inaleta shida kwa kipindi hiki cha sasa. Kuna mambo mengi yanayotokea kwenye ndoa yanaleta maswali mengi, lakini kama watu watakuwa waaminifu katika kujifunza maneno ya Mungu, swala la ndoa sio swala jepesi, ni swala very serious au lina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna shuhuda.
Mhm.
Na ndio maana mahali fulani Yesu akasema mtu asifanye nini? Asiwatenganishe.
Mhm.
Kile kinachounganishwa na Mungu mwanadamu asifanye kinyume chake. Kwa hiyo ni jambo ambalo tukienda kwa imani na kuamini maandiko italeta utofauti, kwa sababu kiapo sio kitu chepesi.
Mhm.
Na ndio maana unakuta kuna aina ya kazi zingine unakuta lazima watu wanaapishwa, madaktari wanaapishwa, majeshi wanaapishwa, kwamba unapewa, tunaenda kukupa wewe dhamana kubwa. Na ndio maana hata mambo ya ndoa ni dhamana kubwa, maana unaenda kupewa jukumu la kulea mwenzako ambaye familia imemtunza, imemsomesha.
Mhm.
Kama ni Alice alipelekwa shule na wazazi, alafu labda nijitumie mimi mwenyewe mfano, Ana amesomeshwa huko, alafu tumekutana naye sasa, familia yake ilinipa mimi dhamana kwamba tunakupa binti, so mbele ya Mungu sasa hapa, sasa ona hapa na kuna ya, kwa hiyo na mimi pia Ana naye alipewa mimi ili na yeye alipo hapa ni kwamba Debuhatwas walimwamini.
Mhm. Mhm.
Unajua sasa hii inakuwa nzito zaidi kwa sababu yeye anaitwa Ana Buhatwa wakati yeye anakuwa na Ana Kalamile. Kwa hiyo ina maana ni dhamana kubwa, tukielewa itatusaidia kuondokana na hizi mambo ambayo yanajitokeza leo kwenye.
Mhm.
Sasa inaonekana watu hawaingii wakimaanisha, ila wanasema kwa sababu yanasomwa pale.
Mhm. Hawachukulii uzito zile ahadi.
Yeah.
Ann, katika sehemu hiyo.
Katika sehemu hiyo ni kweli kabisa kwamba imekuwa haina uzito na hata mtu kufikiri hafikiri mara mbili. Lakini mimi kwangu ninaliangalia si kwamba ni kitu kinachotokea kwa bahati mbaya.
Mhm.
Mimi ninaangalia katika namna ambayo ninaona ni mpango kabisa wa mwovu kuhakikisha kwamba kipengele kama hiki pawe na giza, kisionekane, kwa sababu kama kitafanyiwa kazi ndoa zitakuwa na amani.
Mhm.
Na ndoa zikiwa na amani, yeye ameshindwa. Yeye anachohitaji mwovu, ndoa zisiwe na amani.
Kuvuruga.
Mhm.
Kwa hiyo ana mipango madhubuti mapema kabisa, na akijua na vita yake si mimi wewe, yeye ni kwamba hicho kilichoumbwa na Mungu ambacho Mungu mwenyewe ameianzisha. Ujue ndoa imeanzishwa, ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo anahakikisha anaipiga mpaka, yani anaipiga kiasi cha kutosha.
Mhm.
Kwa hiyo hili giza la kutoona yale ambayo Mungu anayasema kuhusu taasisi aliyoianzisha kwamba mwende kwa mwenendo huu, na kwa sababu hii taasisi ni takatifu, wewe unayeingia hapo basi kuna viapo. Je, unakubaliana navyo?
Mm.
Kwa hiyo unakuta tunachukua rahisi, lakini tunafanya udanganyifu kwa Mungu mwenyewe. Hiki kitu sio cha mwanadamu.
Mm.
Ndoa sio habari ya kujisikia kwamba ni ya kwako, ni neema Bwana anayokupatia ukapata mwenzi, na sasa kuna viapo vya kuvifanyia kazi.
Mm-hmm.
Sasa mkakati wa kutokuvifanyia kazi ni mkakati rasmi wa mwovu kuhakikisha kwamba watu wanaingia katika mianzo isiyo mizuri kwanza.
Mm.
Kwa hiyo toka mianzo inapoanza ina udanganyifu mwingi, haina ule utakatifu. Kwa hiyo na ndio mtu anaingia tu na mizaha, anaona hata yaliyomo tu hayana haja. Hata ukihitaji kijana akae atafakari, anakwambia tuna mambo mengi bwana, tuna shughuli nyingi sana, unajua tuko kujiandaa na nani na mambo ya nguo bado sijatafuta, sijafanya hivi, tuna mambo mengi.
Mm. Mm. Yeah.
Mambo mengi yepi zaidi ya kukaa chini ukaelewa hata baba anasema nini, ndiye aliyekupa huyu mke. Kumbuka mke au mume anatoka kwa Mungu.
Mm-hmm.
Mambo mengine mali nini mzazi atakupa, lakini mke mwema, mume anatoka kwa Mungu.
Ndio. Mm.
Umekaa ukatafakari na yaliyoko zaidi ya hapo Mungu aliyokupatia kwamba anatoka kwangu, lakini kuna 1, 2, 3 ukayafanyie kazi. Na kwa vile mimi ndiye nimemuumba huyu mwanadamu, basi kwanza nachukua kiapo hiki
Mm.
ili ujipime uko umedhamiria kweli, kwa sababu wengi wanaingia bila kudhamiria na
Mm. Mm. Mm.
Mm-hmm.
ndio inaleta matatizo.
Yeah. Labda niongeze na mfano mwingine.
Mm-hmm.
Mwingine ameingia kwenye ndoa, bahati mbaya katika sijui jambo fulani likajitokeza. Mfano mtoto akazaliwa ana shida ya ulemavu.
Ya ulemavu.
Nasikia tu amekimbiwa, huyu binti ametelekezwa, sio kukimbia, ametelekezwa na mume kwa sababu alipata mtoto ambaye ni mlemavu.
Mm-hmm.
Au labda shida fulani imejitokeza katika kujifungua akapata shida. Unakuta baba anaona sasa mimi ndio wa kubebana na huyu mwanamke ambaye sasa hawezi tena kutembea vizuri, anakimbia. Kwa hiyo hii kiapo kinakosa nguvu, na kama alivyosema Ana hapa, nafikiri tubadilishe watu utaratibu ubadilike.
Mm.
Mbali ya kupendana, waambiwe viapo kabla ya yote. Kasomeni hivi viapo alafu mje tu ili mkakae mfikiri mnaweza, kwa sababu ikifika mahali mtasema kwanza umesoma yeye, umeelewa yeye, haya njooni tuongee.
Watu wapewe homework ya kwenda na viapo.
Wapewe kabla ya kuingizwa kwenye ndoa wakaifanyie kazi, maana viapo wanakutana navyo wanacheka tu, maana when you are excited wala hata usikilizi chochote.
Mm.
Lakini wakiwekwa chini wakaambiwa, wakaulizwa na maswali, inasaidia. Na kuna mtu mmoja alisema, kansela mmoja akasema, mnaponipa nafasi ya kusema na nyinyi
Mm. Mm.
wanandoa wote mnaotaka kuoana, yaani wale wachumba wote mnaokusudia kuoana, mnipe na nafasi ya kuwashauri kwamba pale nitakapowapima nikaona hamuendani sana, niwaambie vunjeni uchumba. Yaani mniruhusu nikishawapima nikaona kuna vitu sivielewi, niwaambie msiendelee na ndoa, mvunje uchumba.
Mm-hmm.
Ya, nadhani tunahitaji kufika hapo ili watu wasaidie, kwa sababu saa nyingine mtu anataka tu hajapima, hajaona anachokiendea. Na ndio maana hata Mungu anatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kusoma mali. Nadhani labda kwa kifupi tu kabla tujaingia.
Kwa kifupi, okay, sawa. Mimi nataka nisisitize hicho kitu cha kupata mafundisho, semina, kujiandaa kwa vijana wetu ni muhimu sana. Alice, ni muhimu kuwekeza kwenye hiyo kona hiyo, asingojee ile dakika chache, sasa mchungaji hapatikani, yuko busy, jamani sijampata. Sawa, kweli wachungaji wana kazi nyingi, lakini kuna wachungaji pia wanafanya vizuri sana, wanatoa nafasi ya kutoa mafundisho. Lakini hata pale anapokosekana, vijana chukua nafasi ya kusoma hata vitabu. Vijana wengi wanaingia kwenye shule ya ndoa hawana hata kitabu cha mambo ya mahusiano.
Exactly.
Mm.
Unatazamia nini?
Mm.
Ukimuuliza una kitabu umewahi kusoma? Hapana. Sasa unaendaendaje? Kwa hiyo kusoma vitabu kuhusu mambo ya mahusiano, lakini kukubali kabisa mashauri, na upange kabisa kupata mashauri.
Mm. Mm.
Wako watu mbalimbali wanaotoa mashauri ya ndoa, na wewe uliye katika ndoa Usidharau vipindi kama hivi.
Mm.
Hata haya ni mashauri tunayoyafanya.
Exactly.
Kwa hiyo mtu anaangalia kipindi cha familia kimekuja, Kurunzi ya Jamii imekuja, mimi natoa.
Kurunzi. Anasema weka nani?
Hebu toa bwana, hawa ni yale yale mambo ya familia.
Weka ile kuna movie mpya kutoka Nigeria.
Badala ya kukaa usikilize, kuna neno litakubariki, utatengeneza mambo.
It's true.
Umeona? Kwa hiyo haya mambo yote, kuna vipindi vya makambi. Mtu anaweza akazunguka kwenye makambi, hakai kwenye kutulia kwenye darasa.
Kile kipindi cha mgawanyiko.
Mgawanyiko, mambo ya familia. Mtu hakai kusikiliza mada mbalimbali za familia zenye kujenga, hazifatilizi, lakini ukifatilizia nadhani haya mambo yanaweza yakakaa sawa.
Inanikumbusha kitu kwamba unajua kuna wakati mwingine tunaingia tunapoabiri gari ama ndege ama mashua, lile tu wazo la kuweza kufikiria huu dereva kweli ana uwezo, ana cheti cha kuweza kuendesha hili gari vizuri tufike salama.
Ndio.
Unajua kile cheti unapewa kwenye ndoa kinakupatia uwezo wa kuingia katika gari ambalo hulijui
Hulijui.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Yaani umepewa gari na cheti kabisa na manual, unaambiwa sasa ingia, Umequalify sasa ingia.
Gari na umepewa na cheti kabisa kwamba umequalify.
Endesha.
Na yani kiuhalisia inafaa hiyo siku ndio unaanza kuweka magia, unasema yani unajua kupiga sasa kila kitu kinaanza hapo hapo. Tunaingia pumzikoni, mpenzi mtazamaji, tunaangalia kwa wema na kwa ubaya, for better or for worse, wakati ambapo tunasema hivi viapo kwa kweli Mungu atusaidie sana ili tuweze kuelewa uzito wa kuweza kusema mambo haya na kuyaishi katika neno la Mungu. Mungu akubariki sana, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Amen.
Amen.
If you love me, keep my commandments.
Praise be to you, O Lord.
He wants to commune with us. He's a loving father.
From everlasting to everlasting. I give you thanks.
We've learned that God is love.
Yeah.
And God is interested in each and every one of us, and He created all of us unique.
His nature, His law is love.
He is unjust to have put me in this situation and put the other in a situation better than I.
So what the law does, it helps us understand sin better.
Yes.
If there was no law, there's no sin.
Yes.
And if there's no sin, Christ shouldn't have come anyway.
Welcome to For Christ Inside Out. This is a series just for you as a child to understand how you can live for Christ inside and outside. We'll be going through the acronym Celebrations.
You better be kidding. For eggs and tomatoes, what else do I have?
We have skits, crafts, and music coming up. We would like you to be involved. Don't miss.
I want to go. I am going.
Let me say what I mean. Let me mean what I say. A champion of integrity.
Tunakushukuru sana mpenzi mtazamaji kuendelea kukaa kabisa katika studio zetu za Kurunzi ya Jamii. Unatufuatilia na tunafurahi sana. Tunaendelea kuomba Mungu kwamba usikose lolote katika majadiliano haya. Kwenye studio ni mimi Alice Minyu Mchanji ambaye nakutayarishia kipindi hiki. Leo tuna wageni maalum, Bwana na Bibi Hatwa, Chris na Anna wako kwenye studio na kabisa kabisa wanabubujikwa na ile tunaita wisdom, hekima ya kimbingu
Amina.
Kwa mambo ya familia. Tunashukuru sana kwa mchango wenu. Tulikuwa tunaangalia katika hali njema na katika hali mbaya. Tumesema hali mbaya ipo, hali njema iko, na huenda mtazamaji wetu hakuapa mbele ya kanisa. Sasa huyu anafungwa na kiapo gani? Kuna watu ambao wako kwenye ndoa na hawajafanya viapo, Anna na Chris.
Yeah.
Na si ni ukweli wanafungwa na nini sasa katika hizo ndoa?
Ni kweli kabisa.
Na labda mimi niseme hivi. Kuna haja kwa kweli kuambia ndio maana umuhimu wa kupita lete kanisani au kupita hata kwenye utaratibu wa kiserikali. Maana ndoa zinakubalika iwe ni ya kiserikali, ya kimila na ya kanisani au sehemu ya nyumba za ibada. Kwa hiyo ni kweli unachokileta kwamba kuna vitu vinavyojitokeza leo, watu wana cohabit, wanachukuana, wanaambizana tu, hakuna mali wameapa.
Twende tujaribu.
Lakini viapo vinamfanya mtu hata mkibanana kwenye mazungumzo, unakumbuka uliniapia, unakumbuka wakati tunaongea mbele za Mungu ulisema hivi. Inamfanya hata mtu atafakari. Hii nyingine Inaweka milango ya kufungua njia ambazo mtu anaweza akasema kwanza hujanioa, maana hakuna hiyo nani, hakuna ile nini wanasema, hakuna agano mlilofanya mbele za watu na mbele ya Mungu. Kwa hiyo mtu mwenza anakubana, labda anakazie kitu hapo
Mhm.
Naweza nikaongezea tu hapo kwamba kuna mambo ambayo hata kama hukufanya
Mhm.
maagano.
maagano kanisani, hata katika maisha ya kila siku ukamdanganya mtu, utawajibika.
Mm. Mm.
Mungu anatuhitaji tuishi maisha ya uaminifu. Kwa hiyo unapo mdanganya mtu, maana huo ni udanganyifu. Unasema kwa vile sijafanya hilo agano, lakini unakaa na mtu halafu hujadhamiria una malengo gani?
Mm.
Kwa nini hujaliweka sawa? Na kama hili ni jambo takatifu, kwa nini lisipitie katika mstari wake? Okay, umedondoka au limeanza katika mianzo ambayo sio sawa, bado tunaitwa kuweka mambo sawa na Mungu muasisi mwenyewe. Mimi napigia mstari hapo, Mungu ndiye muasisi wa maneno ya ndoa.
Mm.
Hicho kitu wewe hukiwezi bila Mungu, kwa sababu alikianzisha mwenyewe, anakijua vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo lazima kurudi kwake, isipokuwa katika maisha ya kila siku, hata kama hujaapa lakini ukamdanganya mwingine, Mungu atakuwajibisha kwa sababu hafurahii udhalimu wa namna hiyo.
Mhm.
Na inaweza ikawa si hata katika maisha ya ndoa. Umechukua, umeenda umekopa hela ya mtu, nitakurudishia kesho, hukuirudisha, maisha yakaenda, vitu huko mbele utakuja kukuta vitu haviendi sawa, lakini unasema mimi hata sielewi nini kimetokea. Ulifanyeje kule nyuma? Mwendo wako wa maisha uliendaje? Ulidanganya wewe, ulidhurumu wewe, umemdhurumu binti wa watu maisha yake, badala ya kuendelea na shule umemkatisha shule, ukasema nitakuoa, hukumuoa, umempa mimba, ukamtelekeza, ukaondoka. Utawajibika hata kama si leo, lakini mbele ya safari jambo, yani utawajibika.
Mm. Mm.
Mungu wetu ni wa haki tu, lakini pia ni wa rehema nyingi.
Mm. Na ni katika sehemu hiyo kwamba tunapo ule uzito ambao tuliweka kwamba unapoamua kwamba unataka kuishi nao na msichana, unataka kuishi na kijana, ule utakatifu na uzito wa kuweza kutunza ile hadhi ya ndoa uweze kuwekwa katika misingi iliyo mizuri.
Amen.
Inaweza kosa kuwa kwamba harusi haijafanyika kubwa ama kujakuwa na mbwembwe nyingi zile ambazo zinaambatana, lakini kuna vigezo ambavyo ndugu Chris, kanisa limepeana. Mtu anahitaji nini ili kuweza kuweka mambo sawa kwamba hii ni ndoa takatifu?
Nafikiri kwa lugha nyepesi, niliwahi kuongea, sio kufikiri, niliongea na wakati fulani na mchungaji akasema wakija mnaweza, vijana wakija wakatuambia tunawafungia hata ndoa ofisini.
Mm. Mm.
Yaani hatuhitaji, sio lazima ifanyike ile ule utaratibu wa kijiji kije watu watembee. Wao wamechukuana wawili, wakiweza kuja na wasimamizi na utaratibu na taratibu zikafuatwa, tunawafungisha ndoa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nafikiri katika hilo, kama huo mlango uko wazi, hakuna sababu ya vijana kufanya vitu chini ya zulia, maana iko wazi na inaondosha ule mtazamo wa kuona kwamba vijana wanasema gharama ni nyingi bwana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu anataka amejilinganisha na ndoa ya mtu fulani.
Mm.
Lakini hili likitokea, kwa mfano hata siku za karibuni kwa hapa kwetu, nimeona vijana wanaoana, sherehe inafanyika hapo hapo kanisani, sio tena kwenda kwenye ukumbi.
Mm-hmm. Mm.
Wanafanya vitu vichache, na hata mazingira ya kanisa hapo unakuta baada ya shughuli ile sehemu ya nje inageuka kuwa sehemu ya wanaweka viti na meza na shughuli inaendelea. Kwa mimi niseme, na bado hata kuna saa nyingine unaambiwa tunaweza tukafanya ibada ya Sabato, watu wakafunga ndoa na watu wakaendelea na maisha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo haina ni mitazamo tu ya watu, lakini ni kitu ambacho kinawezekana kukifanya kiwe katika utaratibu. Hakuna sababu ambazo ni za msingi za watu kuepa kufanya vitu katika muktadha ambao ni sahihi, ya kama inavyopaswa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ya.
Ann, ulikuwa na jambo la kuongezea?
Naweza nikaongezea tu kwamba kwa vijana wetu, kwanza uwe na mahusiano yasiyo na kificho.
Mm.
Wazazi wafahamu. Vijana wengi wanafanya mambo kwa kificho na kuwapa wazazi mshangao kwamba wanampa surprise. Matokeo yake wanajikuta wanashangaa wao kwa kukosa kukubalika mapema.
Yeah.
Mshangao unarudi kwa vijana.
Unarudi kwao kwamba mimi nitawaambia baadaye. Unashangaa mzazi anakuambia mm-mm. Sasa kunaanza kuwa na mvutano, lakini shida ni kwa sababu tu hukuweka jambo lako wazi ambalo ni rahisi, ili tufikie katika namna ambayo tutakuwa na utakatifu wa ndoa.
Mm.
Wazazi wanahusika, na Ellen White anashauri katika kile kitabu cha Barua kwa Vijana Wapendanao, Letters to Young Lovers, kuna nafasi ya wazazi kuwashauri vijana, na vijana mnahitajika kusikiliza mashauri ya wazazi. Shida ya kizazi cha leo, watoto vijana hawataki kutoa hiyo nafasi. Kwa hiyo unapoacha kutoa nafasi kwa ajili ya mzazi kushauri, Methali 20 na mstari wa 20 unasema, amdharauye babaye au mama yake, taa yake itazimika.
Mm.
Kwa hiyo unaingia katika ndoa, taa yako imezimika kwa sababu hukutoa nafasi ya kusikiliza ushauri wa mzazi.
Mhm.
Unajua mzazi hata kama amekaa anaona kule mbali. Mzazi hata kama hakwenda shule ana vitu ambavyo wewe hujavifikia.
Mhm.
Kwa hiyo toa nafasi kwa mzazi, alimradi haipingani na mambo ya Mungu. Na kaa katika meza ya majadiliano pale unapoona amezungumza kitu ambacho hukufikiria kingekuwa hivyo.
Mhm.
Hilo jambo la kwanza, wazazi wafahamu.
Mhm.
Jambo la pili, shirikisha sasa kanisa, mchungaji na mambo mengine yafuate.
Mhm.
Kijana hana sababu ya kukaa katika mianzo mibovu isiyo na Mungu, mnaanza kujamihiana bila sababu. Yote hayo yataleta majuto baadaye, kwa sababu umeianza safari ukiwa huna Mungu.
Mhm.
Lakini hata pale ambapo pengine umeianza ukiwa na michanganyiko hiyo, bado liko tumaini.
Kabisa.
Mungu wetu ni Mungu mwingi wa rehema, upendo wake haupimiki.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni kurudi tu kutengeneza na Bwana na mambo yatakaa sawa.
Amina. Asante. Chris, una jambo la kuongezea katika sehemu hiyo?
Na mimi niseme tu kwamba kikubwa kama ambavyo Ana ameainisha ni kwamba ule utayari wa kuona tunafanya vitu kulingana na utaratibu.
Mhm.
Unajua, bila kumuhusisha Mungu kuna vitu unaweza ukaleta shida. Mfano mdogo labda niseme,
Mm.
mchungaji mmoja alifuatwa na mama mmoja akasema, na mwanangu wa miaka 18 ananisumbua sana, naomba mchungaji unisaidie umuombee. Na yule pastor akamwangalia akamsikiliza, na baadaye pastor akamwambia, mwanangu, kwa hiyo unataka wewe umekaa naye miaka hiyo yote, mimi unataka nifanye mabadiliko kwa dakika chache za maombi. Haya mambo yalipaswa kufanyika kabla. Wakati unategemea kupata mtoto ulifanya maombi? Maana kuna mambo ambayo tunataka yawe na marekebisho wakati tulitakiwa tuyatengenezee mazingira ya marekebisho mapema. Kama alivyosema Ana, tunapofanya mianzo na Mungu, mtoto ni mbaraka.
Mm.
Lazima tumwekee hata Mungu kwamba hiki ndicho tunachokikusudia. Na nadhani hapo ndipo inapokuja kwamba kuna haja ya watu kuelewa kwamba mambo haya sio mepesi tu ya kwamba mradi wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, basi tu tumefika umri tunachukuana.
Tunakuja pamoja.
Kuna kumuhusisha yule ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ili tuende naye, jambo lolote likitokea tumrudishie yeye, iwe ni kati yetu sisi wenyewe wanandoa ama limetokea kwa mbaraka ambao umekuja na umeleta shida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia kwamba ni vyema safari hii inapoanza Mungu apewe nafasi, ili hata ikitokea changamoto unapakuuliza kuliko kujitwalia mwenyewe.
Mhm. Mm.
Sasa utaambiwa uliomba? Hapana. Ulimuuliza Bwana? Hapana. Sasa unarudi huku.
Tutafanya nini sasa katika huu?
Kwa hiyo nadhani tukienda katika muktadha huo italeta utofauti hata katika yale tunayoyaona leo katika maisha ya kindoa.
Mm. Kabisa, kabisa. Sasa tulikuwa tumejenga hiyo hoja, tumeteremka vizuri, tumeangalia umeoa kwa ajili ya mema na pia katika hali mbaya. Hizi hali mbaya zimekuja. Sasa hizo hali zote zinapokuja hivyo, mimi kama mwanandoa napaswa kufanya nini wakati tumeingia katika, kwa sababu tumepata ufahamu, tumeingia katika hizo hali, na kweli hali mbaya yangu haiwezi kuwa kama hali mbaya yako, zinatofautiana kulingana na mazingira, kulingana na vitu ambavyo tunapitia kama wanadamu, na kila mtu Mungu ameweza kumpangia mambo yake. Kuna watu ambao wanaingia ndoa, wanaanza na hali ngumu sana. Mianzo yao inakuwa na shida sana, lakini safari inapoendelea wanatulia na wanaso. Wengine wanaanza vizuri sana kwa utulivu, miaka yote wanaishi vizuri. Hali mbaya inakuja kutokea baada ya miaka 20 au miaka 30, 40, na inakuwa ni kama jambo la kushtua sana. Sasa wakati ambapo mambo haya yanapotokea, ni vitu gani ambavyo ninaweza kuvifanya ambavyo vinaweza kunisaidia kuweza kukaa katika ule utakatifu wa ndoa na kutunza zile ahadi ambazo niliweza kumwapia mwenzangu?
Asante. Mimi naona jambo la kwanza, kubali hali kwamba imetokea. Wakati mwingine hali inapobadilika huwa tuna ile ya kukataa, haiwezekani, sikubali. Kubali kwamba huyu ambaye nilimwamini amebadilika.
Lakini hapo ndio watu wanaamua, wanafanya maamuzi. Mtu anaamua sasa, afadhali niende nitafute mtu mwingine.
Kubali sasa. Yaani hiyo ndio hali halisi. Yaani kwanza kubali kwamba huyu Chris amebadilika, sio yule. Kwa hiyo kubaliana na unachokiona, usikatae ukaanza kusema hamna, sikubali. Hilo mimi naona ni tatizo kubwa katika kufikia jambo mwafaka, kwa sababu hujakubali hali. Unajua mgonjwa mwenye shida ni yule mgonjwa mzuri ni yule anayegundua kwamba hapa ninaumwa. Lakini mtu anakuambia wewe una shida, sasa hata mimi siumwi. Huyo ana shida kweli hata kutibiwa. Kwa hiyo kubali kwamba hali imebadilika. Hiki ninachokiona sio kile nilichokitazamia. Kubali kwanza. Unapokubaliana na hiyo hali, sasa unajipanga. Nifanyeje? Kwa hiyo nimeshakubali. Kwa hiyo kwa sababu nimekubali, kwanza natulia. Kwa hiyo siendi kutangaza kwa ndugu, siendi kupita kwa mama, jamani, mnamuona fulani, mnamuona huyu mume wangu. Unajua kuna hali zinapobadilika, kuna watu wengine hutoka kwenda kusema kila mahali, akifikiri katika dunia ya leo kuna mtu atakuonea huruma, akifikiri kwamba hilo analolipitia yeye wengine hawajapitia. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13 anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya mwanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Kwa hiyo hicho unachopitia watu wamepitia, yani wewe sio wa kwanza. Kwa hiyo tulia, usianze kupita kutangaza. Hakuna mtu wa kukuonea huruma katika dunia ya leo. Kwanza utachekwa tu. Kwa hiyo tulia na jambo lako, jipange vizuri. Tatu, usianze kumsonda kidole yule mwenzi wako ukamwambia yeye ndiye amesababisha, ni kwa uzembe wako. Kwa mfano, labda mlikuwa vizuri kiuchumi, uchumi ukaporomoka, sasa unahamishia matatizo, unaona wewe ni uzembe wako, ulichukua nyumba ukafanya. Sasa unaanza vita ya ndani kwa ndani, wewe na yeye, ndio unaongezea ubaya zaidi. Hiyo jambo limetokea, kubali, usianze kutangaza, usianze kumtafuna nyama mwenzako kwamba wewe ndio umesababisha. Kumbuka vile viapo katika hali njema na katika hali mbaya. Kumbuka ahadi ya Mungu kwamba iko njia, atafungua njia pasipo na njia. Hili nalo litapita. Jambo lingine, amini katika neno la Mungu kwamba Mungu amesema katika Wafilipi, ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo ni yote, hakusema kuna hili, yote.
Hata hilo ambalo liko kwenye ndoa.
Yote maana yake yote unayaweza. Kama Mungu amesema, wewe nani unabisha sasa? Ndio hapo tunasema tunaanza mianzo bila Mungu. Kwa hiyo tunapoenda katika mchakato wa maisha tunaanza kukataa hata zile ahadi za Mungu ambazo anasema ili chombo chako hii ndoa ifanye kazi, kubaliana na mwongozo wangu mimi. Hata vyombo tunavyovitumia vya nyumbani, usipokubaliana na mwongozo wa jinsi ya kutumia kile chombo, kitaungua, kitaharibika tu. Kwa nini? Sio mtengenezaji mbaya, wewe hukufuata utaratibu wa jinsi ya kukitumia Na lingine ambalo naweza nikasema kwa wakati huu pia, jinenee mema.
Kile kifaa.
Usianze unapita tu, mimi ndoa ndio imenishinda, yaani mimi sijui haya mambo, Alice wewe uliwezaje? Yaani mimi siwezi kabisa. Methali 18:21 anasema uzima na mauti vi katika nguvu ya nini? Ya ulimi. Kwa hiyo unaponena vitu ambavyo ni hafifu kuhusu changamoto unayopitia, unaumba, na hiyo inakuletea mzigo zaidi. Kwa hiyo ni kweli unapitia changamoto, ni kweli uko katika kipindi ambacho ni kigumu, lazima udunde tena urudi juu, uwe ni kile kitenisi kinachopiga Kinarudi juu. Umepigika, umekandamizwa na hali, umekutana na mume amekukandamiza. Napenda kisa cha dada mmoja ambaye yeye alipokutana na hali ngumu katika ndoa, mume anamwambia nitakuchinja wewe. Hivi Alice, ukutane na mtu anakuambia nitakuchinja, akitoka kwenye nitakuchinja, toka na vipaka vyako hivi. Watoto wamekuwa ni vipaka. Utakaa katika kipindi cha leo? Ni ngumu, na ndio maana tunasema yuko muasisi anayesema unayaweza yote.
Ngumu sana.
Huyu mama akataka kuondoka, ndugu zake wakamwambia toka, wazazi wakamwambia ondoka, atakuua. Watu siku hizi wakisema kufa unakufa. Lakini akatokea mama mmoja shujaa wa maombi, akamwambia kabla hujafanya hayo maamuzi, hebu tuombe, hebu tuweke hili jambo katika maombi, halafu utachukua hayo maamuzi. Wakaomba, wakaomba. Siku hiyo wanashangaa yule baba anarudi, mama ametulia, baba anamwangalia, alafu akatabasamu. Unajua mtu akidhamiria mambo magumu inakuwa ni shida, lakini akatabasamu. Mama naye ambaye yuko kwenye maombi ana unyenyekevu na upako wa Roho wa Bwana. Taratibu yule baba akaanza kujirudi, akaanza kurudi mapema. Akamwambia, nimekuwa nikikufanyia mambo mengi mabaya, nadhani mimi nina matatizo. Mama hamwambii, nilikuwa nakuona tu. Mtu wa maombi ana unyenyekevu.
Anasema nilikuombea, Bwana amejibu maombi yangu.
Hatambi, si wewe, ni Bwana. Lakini mwisho, hii story niifupishe tu, mwisho wa yote hii ndoa imesimama na wanaendelea vizuri. Kwa sababu gani? Ustahimilivu katika nyakati ngumu. Yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeshinda.
Atakayeshinda. Bwana Chris, kweli Anna amesema mambo mazito sana, na tukiona mama katika kizazi hiki wanaongea, unajua pia yale maneno ambayo umesema juu ya kunena, kuna yale mambo ambayo unajinenea na kuna yale mambo ambayo pia tunanenea watoto wetu.
Sana. Yeah.
Kuna mambo ambayo tunajengea watoto wetu kwamba usiende huko na macho, unaenda huko na sikio moja wazi. Yaani kuna ile hali ambayo watu wanaingia katika ndoa wakiwa na wametegwa hivi.
Yeah.
Yaani unaenda ukiwa unajua mambo yataharibika mahali. Sijui tutafanya nini, kwa sababu kabisa hata ukienda popote, hata wakati ambapo watu wanapewa ushauri katika harusi na kadhalika, unaambiwa kaa chonjo.
Yeah. Yeah.
Mambo ya huwa yanaharibika.
Ni kweli.
Sasa kuna mtu anaenda pale ni kama amevaa silaha za vita.
Au mguu mmoja ameacha nje, ameingia lakini uko mmoja on your marks,
Mguu mmoja uko nje, ile yani uko unakaa hivyo ni max. Wakisema tu we na kuna umechomoka.
mnakutana nyumbani, mama, yale uliyosema kama ulitabiri nimerudi.
Na ulisema kweli yametokea.
Yeah. Mi niseme ni kweli lazima sasa hivi tubadilike, kwa maana hii kwamba watu wabadilishe kauli, ingawaji na wao wanasababishwa na kile wanachokiona katika jamii kubwa, kwamba kwa mfano sasa hivi unakuta mambo ya mauaji, mambo sijui watu kutelekezwa, na kuna mambo yanayojitokeza, unakuta hata wazazi sasa, si tu kusema, wanakaa mkao wa kupokea watoto wao.
Yanatokea.
Hiki chumba wanasema, hiki chumba usifunge, hiki chumba uona kipitia pitia hapa, hiki ni chumba chako, ukikusumbua unarudi.
Unaambiwa ukirudi hiki chumba kiko tu.
Wakati mimi namchumbia Ana na baadaye kuja kuoana, marehemu baba mkwe wangu akapewa kusema, akasema, binti yangu sasa unaenda hapa nyumbani no parking, kwamba utarudi huko, we sasa akajishike huko. Kwa maneno mengine, enzi zile walikuwa wanaamini katika maandiko kwamba binti akienda na kijana naye akatoka kwao, wanaenda kufanya nini? Wanaambatana. Na uzuri baba mkwe wangu alikuwa ni mchungaji, kwa hiyo alisema kama theologian kwamba mwanangu, mkaambatane. Sasa sisi katika mazingira yanavyoenda leo, hata sasa hivi Alice, ninaamini unaonao sasa wanaanza kukua kuwa. Kuna saa unaanza kuona ya kwamba kwa mambo yanavyoenda, unamwambia binti olewa, tofauti na wale wa zamani unamtoa binti hivi. Sasa hivi unamtoa binti umeshika nyuma, umemshikilia, lakini umemtoa, ila huku umeshikilia. Ni kutokana na mazingira ya sasa ambayo hatuwezi tukasema moja kwa moja kwa wazazi, lakini tunadhani watu waambiwe kwamba hiki linapokuja kufanyika tunaitwa kuwajibika.
Hizi habari mimi niwahi kuchangishwa pia. Siku moja binti moja akaniambia, anko, nimepata mchumba. Nikamwambia congrats. Kwa mshangao akaniambia, naenda kubipu. Yaani yeye anaenda kwenye ndoa. Aliposema unasema unaenda kubipu, nikamwambia unajua hii ni ndoa. Anasema hata kama ni ndoa, ni kutokana na mazingira ambayo mambo anayoyaona inaonekana hivi sio vitu serious, ni vitu ambavyo unaweza ukaenda ukisumbuka unakimbia.
Unaondoka.
Kwa hiyo shida iko kwenye mitazamo. Sasa mitazamo ndio ibadilike kote, kwa vijana na kwa wazazi na jamii, kwamba tuone kwamba hili ni jambo.
Kwa wazazi na jamii.
Nipende kurudi kwa Ana kwamba mwasisi wa mambo ya ndoa ni Mungu. Kwa tumrudishie yeye na tuiweke katika muktadha huo ili tuweze kwenda.
Amina.
Ya, bila kumuhusisha Mungu na kuwatia moyo ni kwamba hivi vitu ni vya kimungu, habari ya kuchepuka, sijui vitu gani, matatizo yataendelea tu kwa sababu Mungu hakupewa nafasi. Yeah.
Tunaelekea mwisho, Ana, kuna jambo ambalo ungeongezea hapo?
Yeah, nataka kusema kwamba pamoja na hizi changamoto maisha lazima yaendelee. Yeah, lazima maisha yaendelee. Ni kweli unapitia changamoto ngumu. Mwingine anaweza akasema mko hapo studio nyinyi hamuelewi mimi ninachopitia. Laiti kama mngeelewa.
Hata sisi tunapitia.
Na ukweli uzito unatofautiana, lakini ule mtazamo wa kwamba nitavuka.
Unatofautiana sana.
Hapa tunatiana moyo na kukuambia kupitia neno la Mungu inawezekana.
Yeah.
Ushindi na Yesu ni hakika.
Kweli.
Haijalishi hali ni ngumu kiasi gani, Alice, huyu mwovu tu ni anatusumbua tu, anapigana kelele alizoshashindwa.
Anapiga mateke hapa.
Na ndio hizo kelele ambazo zimeongezeka. Niombe hata familia, changamoto zinapotokea turudi kwenye maombi, na hata kama jambo litavurugika, ndoa ikavunjika, mahusiano na Mungu yasife.
Yeah.
Yaani kuna nyakati ambapo ndoa itavunjika, inaweza ikavunjika. Kuna nyakati unaweza ukaomba Bwana akanyamaza, akatulia, lakini bado usiachane na Mungu.
Yeah.
Endelea kumshikilia. Hilo nataka kusema hivyo, na kwamba maisha lazima yaendelee. Kuna wengi anapofikia maumivu kama hayo anasema Mungu ameniacha, mimi sina mpango na Mungu, anaingia kwenye ubaya zaidi. Hapana. Ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni adha? Je, ni mahusiano? Chochote, hata kama kuna rough time, zisitutenge na Mungu.
Amina.
Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kwamba lazima tushinde ugumu na majaribu. Ndio mwendo wa maisha. Yaani likitoka hilo litaingia lingine. Ugumu na majaribu yapo kutuandaa kwa ajili ya kufaa kuwa dhahabu safi, tukiutegemea mkono usioshindwa, mkono wa Mungu.
Amina.
Lakini tunapokutana na hayo, hapo napo kuna pambano kwamba Mungu atatenda kweli. Unaanza kujilinganisha na mbona fulani aliomba sana, hakuna Mungu hakutenda. Kesi yangu, kesi yako ni tofauti.
Tofauti.
Unapokuwa kwenye kushughulika na Mungu, jiweke kana kwamba hakuna faili lingine hapo mbele.
Faili yako ndio iko mbinguni.
Ni yangu tu ndio iko kwenye meza ya Baba, na Baba atashughulika na mimi.
Ndio nakushughulikia.
Amina.
Na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo kwenye Waebrania 11.
Kabisa.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo huoni unatoboaje,
Hata uelewi itafanywaje.
Yeah.
huelewi, lakini unasema nitavuka.
Bwana atatenda.
Amina.
Kwa hiyo anza kuweka mawazo ya kwamba ndoa yangu mimi itakuwa ya furaha,
Amina.
Yeah. Na,
maisha yangu yatabadilika.
yeah.
Nena imani, nena ushindi.
Yeah.
Asante Ana, barikiwa kabisa.
Ananifanya nashindwa kutulia. Nataka nikazie kitu, niseme hivi.
Chris, nataka umalizie tuombe hapo. Muda wetu umeisha.
Niseme tu kwamba maombi yanaleta utofauti. Na moja ya mafungu ambayo yananipaga faraja, Zakaria 4 mstari wa 6 anasema si kwa nguvu wala uweza bali kwa Roho wangu. Kama Mungu anatupa hayo matumaini, mfano leo umefika mpaka umri huu katika maisha yetu ya kindoa, sio safari nyepesi, kupishana kupo, lakini kama alivyosema Ana pia, ukiweka unaazimia moyoni, mimi nataka mwisho wa siku ndoa yangu iwe vizuri na nifike mwisho salama, vile viapo vya mpaka Mungu atakapotutenganisha vitimizwe, tukijiandaa na umilele. Unajua mwisho wa siku, yani lazima uazimie. Wanaoazimia lazima Mungu atawapa nafasi ya kushinda.
Amina, amina.
Asante sana.
Bwana Chris, ningependa uweze kuomba kwa sababu ya watazamaji wetu Ili Mungu aweze kuwahifadhi katika ndoa zao.
Tuombe. Baba na Mungu mtakatifu, asante kwa rehema zako, asante kwa kipindi hiki. Tunajiweka mikononi mwako tukiomba pia kwa ajili ya wapendwa watazamaji wetu, kwamba yale yote ambayo Bwana tumejaribu kuyasema, wengine wanaweza wakachukua rahisi kutokana na uzoefu wanaopitia wakaona tunasema tu, lakini jambo moja ambalo ni hakika, hakuna ambacho hakiwezekani kwako Baba.
Amina.
Hivyo wape kuamini ya kwamba pamoja na ugumu wote wanaopitia, bado ushindi na wewe ni hakika.
Amen.
Hivyo Yesu, wape watu wanaokuwa katika changamoto za kindoa, hata kama changamoto hazijaingia kwa nguvu, bado wahusishe hata mambo madogo mbele zako, kwa sababu umeahidi kututendea na kuzidi. Hivyo Bwana, imarisha imani zetu pamoja na za watazamaji wetu, kwamba mwisho wa siku waamini ya kwamba upo Mungu ambaye ndiye mwasisi wa ndoa, utarekebisha hata yale ambayo hayawezekani. Tenda na kuzidi, ukituandaa sote pamoja na watazamaji wetu kwa ajili ya umilele, kwa kuwa tumeomba kwa imani katika jina lake Yesu, amen.
Amen. Tunashukuru sana mpenzi mtazamaji kuendelea kujumuika pamoja nasi kwenye Kurunzi ya Jamii. Imekuwa furaha yangu kuwa nawe kwenye kipindi hiki. Tunatarajia kwamba Mungu atakujalia tuweze kukutana juma lijalo. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.
Ya mama salama,